So baada ya kupitia hizo part basics, maana tumeanza na nini maana HTML, tumeangalia document type HTML, then tumefanikiwa kupitia HTML tag, closing na opening tag, pia HTML as an element, then pia tumepitia heading tag, tunasema kwamba heading tag inatokea moja tu, pia pamoja na nini kwenye upande wa body tag pia tumepitia block and inline element, ambapo kwenye block tumepitia div, tumepitia heading, pia tumepitia paragraph. Then kwenye inline element tumepitia span, tumepitia strong, tumepitia emphasis, tumepitia kitu gani kingine? Ngoja tu refer kitu kingine, tumepitia paragraph, pia tumepitia sub, tumepitia superscript, tumepitia sub na pia tumepitia anchor tag. So tunaendelea part nyingine ya images kwamba ili tuionyeshe kwamba website yetu imekaa poa, kuna part ya visuals kwamba picha. So tunasema images can be displayed using the img tag. This tag accept a source tag which we use to set the image tag, kwamba location ya image yetu ipo wapi. Anasema we can use a set of images. The most common ones are PNG, JPEG, kuna GIF, then kuna SVG na format na WebP. Ndio sema the HTML standard requires an alt attribute to be present to describe the image. So kwenye alt ni kama kwenye alternative text ambayo inaelezea nini, ina describe nini hiyo element husika. This is used by screen readers, also by search engine. Sema you can use width and height pia. So nitasema kwenye tuseme kwenye tunasema sorry, hapa ni create folder kwa ajili ya part, tunasema part 2, si ndio? Part 2. So then create folder kwa ajili ya part 1, si ndio? Ambapo hizi zote hizi kuanzia hapa kushuka chini ilikuwa ni part 1. Then kwenye part 2 tunasema index.html, ndio HTML. Then tunaanza na document type, ndio document type hii hapa, then tunafuatiwa na HTML, tuna close, then tunafuatiwa na headings, ndio heading. Then ndani ya heading tutasema tutaweka document title, tunasema chapter, labda tunasema tuseme niite tu chapter 2, ndio. Then hapa tunaweka na body tag, ndio body tag, ndio tunai close. So tunasema kwamba tunaanza kudeal na images, ndio. So kwenye upande wa images, so nitasema tunaanza na neno image, so img, ndio img. Then kuna hizi hapa nyingi, ambapo sisi kwa upande wetu tutaitumia hii hapa juu, ndio. So tunasema img. Img inakuwa ina kitu gani? Img tukija hapa img mara nyingi ni inafanyaje? Haihitaji nini the closing nini, haihitaji opening, inakuwa kama ile horizontal line, ndio hivyo sorry, inakuwa kama nini horizontal line ile pamoja na break, ndio hivyo, ndio format yake, ambapo kwenye image hapa tunaweka source, ambapo source hapa tunaweka location nini, tunarefer nini image husika. So hapa kwa sasa sina image, so nitakuja hapa nitaichukua tu image yangu hii hapa hii, nitakuja sorry, nitaichukua hii nitaicopy, ndio nitaicopy hapa, then nitakuja nitaipastia hapa, nasema I don't know why, so nitaipastia hapa, so nitaitumia hii image hapa, then nitaichukua image inaitwa LinkedIn, si ndio? So nitasema LinkedIn, si ndio, .png. So niki save then nitasema nitakuja ni open huku kwenye browser, si ndio? Kwenye browser nione ina display vipi. So ina display hivi. So kwa nini ina display hivi? So kwenye nini? Kwenye by default kwenye browser inakuwa kuna set of predefined nini rules ambazo zipo, ambapo anakuja hapa anasema so tumepitia kwenye source kwa ajili ya kuweka image, ambapo hii ni attribute, then image yetu ipo kwenye PNG, then tunaweka alternative text, tunasema hivi alternative text, tunasema si ndivyo, tunasema labda njox, si ndivyo, njox nini profile, si ndivyo, Profile photo. Yani alternative text iwe ina describe, yani iwe ina describe hicho kitu kinamaanisha nini, hiyo picha inamaanisha nini, in case hiyo labda picha baadaye haipo, au in case mtandao unachelewa kuload, hiyo picha inachelewa kuload. Then nasema you can use set. So kitu kingine ambacho tunaweza tukaadd kwenye picture, tuna hii property ya width pamoja na height. So nikasema width ndio width tuseme 400, si ndio hivyo? Then tunasema na hii property ya height, height tunasema iwe 200. So nikishainanilia hapa nikaja huku nika refresh nakutana na hichi hapa kitu. So ukiangalia hapa tunaweza nikasema hapa urefu kwenye height naweza nikaongeza height labda iwe kwenye ngapi? 400. Ikiwa kwenye 400 then nakuja huku na refresh, nikirefresh ya so hii hapa inakuwa somehow inakuwa imekaa nini? Imekaa poa. Au unaweza ukasema unaiongeza pia, labda ukasema 600, si ndio? 600 ikirefresh nakuta hapa ndo imekaa nini? Imekaa poa. So hii ndo namna ya kudeal na images. Then kitu kingine nasema kwamba the HTML image tayari. So that is all for image. Then nasema the figure tag is often used along with the img tag for image. The figure is semantic tag often used when you want to display an image with the caption. So tunafanya tutasema so hii hapa niweke ndani ya, sorry, hii hapa ni kwa ajili ya kudescribe na describe. So hii hapa nitasema niweke ndani ya div tag, div tag, div tag, si ndio hivyo? So hii hapa naweka ndani ya div tag, then nitakuja kwenye part ya nini ya hii ya figure, si ndio hivyo? Nasema figure ambayo figure inakuwa ina opening tag, so ni inakuwa ina opening tag na closing tag. Then hapa chini, sorry, hapa chini kunakuwa kuna image, si ndio hivyo? Location ya image. So kwa mfano hapa nitasema nitaichukua tu image hiyo hiyo, then nitasema img. So au naweza nikaicopy tu hii hapa, maana ni the same image nitakayotumia, nitaiweka hapa. Hii ndio figure. Then so nita close hapa. Then kitu kingine nita add nini? Figure nini? Caption. Fig nini? Caption. Nasema fig caption, si ndio? Fig caption inamaanisha maelekezo kuhusiana, nasema a good nini? Profile picture, a good profile nini? Profile picture au display picture. Then nikija huku hii part 1 tushamalizana nayo, nikija huku nika refresh nakutana na hichi hapa kitu. So kuna image pamoja na caption ya image. So that's all. Then kuna hichi kitu anasema responsive images using source set. The source set attribute allows you to set responsive images that the browser can use depending on the pixel density or the window name width according to preference. So tutapitia each part. Nataka tuende tupitie kwanza basics ambazo tunaweza tukaunga nazo moja kwa moja kwa ajili ya kupractice. Then hii hapa tutapitia pia kwenye sasa, kuna kitu kinaitwa container. Nasema container tags and page structure HTML. Anasema container tag. HTML provides a set of container tags. Those tags can contain an specified set of other tags. We have nini? Tuna hii article, tuna section pamoja tuna div tag. So article tunatumiaje? Labda anasema tunaanza hapa chini, anasema article. This anasema this article tag identify a thing that can be independent from other things in your page. For example, list of blogs post in the image or list of links. So tunaweza kusema article, then article ambayo hii article inakuwa ina heading pamoja na description ya article. So nitasema labda tuseme na blog yangu hapa, si ndio? Tunasema ambapo hii kwenye blog nataka kunakuwa kuna article, si ndio? Hii head, hii element ya article, ambapo kwenye article ninasema hivi, labda niseme getting, si ndio? Labda ninasema how to contribute to open source, ndio? How to contribute to open source. Then hapa ndani yake naweka link, si ndio? Then kwenye hii link nitasema na link tu wapi? Na link na zile kwenye part 1 kwenye page ya index.html, si ndio? Nasema labda read more. So then nitachukua hii kwa ajili ya link nyingine, nitaichukua hii then nitasema hapa na duplicate, si ndio?
Sababu tutasema hapa, sema sio how to compute, nasema hivi ndio hivyo, the best places to purchase a VPS nini, VPS server, VPS nini server. So hapo ndio inakuwa. So nikija nika refresh hapa, so nakuwa na article na element ya article ambayo ndani ya article kuna heading na link, heading na anchor tag. So that's all for article part. Then nasema we are not limited to list. So kwenye article tunaweza tuka add as more information. Labda hapa unaweza uka add nini, a quick overview about the article, si ndio hivyo? So kwenye quick overview about the article nasema labda sema into this article I will guide you about the best places you can purchase a VPS server for hosting your name, your projects, ndio for hosting your project. So kitu kama hiyo. Then na hapa naweza nikasema nitaicopy tu hapa ili twende na muda, nitaipestia hapa. So baada ya hapo nitakuja hapa nita refresh. So hauko limited kwamba kunakuwa kuna heading, a short paragraph na link. Sijui kama unanipata. So that is all for the article. Then section mara nyingi anasema represents a section of document. Each section has a heading, ambapo anasema hivi kwamba so kuna part ukiachana na article, kuna part ya section. Represent a section of document. Each section has a heading H1, then H1 hadi H6, then the section in body. So that's all. So section hii mara nyingi tunasema kwa ajili labda kueleza maelezo fulani kuhusiana na kitu fulani. Useful to break a long article into different section. So tunaweza sema kwa nje tuna article, ndani ya article unakuwa labda kwenye section, labda section 1, section 2, section 3. Then nasema div tag tayari nishaelezea hiyo option div tag nielezea. Kuna tag nyingine ambayo inatumika kwa ajili ya navigation bar, si ndio? Sema this tag is used to create the markup that defines the page navigation. Into this we typically use add the name list, an ordered list au ordered list. So let us say na website yangu nasema portfolio nini, portfolio, sio hivyo? Hapa nitaka niweke zile link, so nitatengeneza div, sio hivyo? Then nita add nav tag, sio hivyo? So ndani ya nav tag nitakuwa na unordered, maana hapa tunapenda mara nyingi iwe unordered list nini, UL, si ndio? Unordered list. Then kunakuwa kuna list item ambapo nilieleza kwenye chapter 1. So kama hujapitia jitahidi upitie chapter 1 ambayo inakuwa na list item ya kwanza, ambapo hii list item ya kwanza nataka iwe kama link. So nitaweka anchor tag, si ndio? Anchor tag ambapo nitaweka, nita click enter, ambapo hii itakuwa ni root kwamba index.html, then nitasema hivi hapa, nitasema home page, si ndio? Baada ya home page nitaichukua, nitaicopy, nitaweka hapa nyingine. Hapa sio home page, nitasema hii page, nitasema labda hii kwa ajili ya blog, si ndio? Blog. So nakuwa na navigation bar ambapo ina hivi vitu, labda nitaweza nikasema nitaicopy hii, si ndio hivyo, kwa ajili ya about page, si ndio hivyo? Nasema sorry, nitaichukua hii, nita select blog, then nitabinya control D kwa ajili ya kuselect mbili, nitasema about, si ndio hivyo? Hapa then nitaongeza hapa, nitasema about us. So kitu kama then nikija nika refresh nakutana na hichi hapa kitu, si ndivyo? So kwenye navigation yetu tuna home page. So sija implement chochote ila tutaangalia. So naweza nikasema hapa, nitasema let's say hapa nitasema hii tayari ni home, then nitasema blog.html, ndio HTML, ndio hii ndo kwa ajili ya HTML, si ndivyo? HTML tunasema heading, si ndivyo? Tunasema hapo ni title, tunasema hii ni blog, si ndivyo? Blog. Then kwenye body, si ndivyo? Tunasema this is my nini, my blog, si ndivyo? Then tutatengeneza kwa ajili ya about, tunasema about.html, si ndivyo? About.html tunatengeneza nini? Document type tunasema, then nasema HTML, si ndivyo? Tunasema head, si ndivyo? Hapa nasema title, tunasema about us nini page, si ndivyo? About us page, then tunaweka na body, si ndivyo? Body tunasema kwenye body tunaweka paragraph, tunasema about About the website. So kunakuwa kuna hichi hapo. Then nikija huku na zilink vizuri. So hapa nitailinki kwenye nini? Tunasema blog, si ndio hivyo? .html, si ndio hivyo? Then na hapa pia nitailink, nitasema about.html. So nikija huku nika refresh, si ndio hivyo? So I do expect niki click hapa, sorry, hapa ni link tu na index ambapo ndo entry point hii, si ndio hivyo? So nika refresh, nikiclick home nabakia sehemu husika. Nikiclick about inanipeleka, nikiclick kwenye blog inanipeleka kwenye sehemu ya blog, nikiclick about inanipeleka kwenye sehemu ya about. So hivi ndo nini, ndo namna nini navigation bar zinavyofanya nini kazi. So kunakuwa tuna navigation bar kama outer element, ndani yake kunakuwa kuna unordered list. Kwenye unordered list kunakuwa kuna list item, ambapo hizo list items zinakuwa kama ni links. So that's all. Then kuna hii element inatumika inaitwa aside. Aside mara nyingi tuna kwa mfano una sorry. Niseme kwa mfano una website yako ipo katika mfumo huu, si ndio? Tuseme ni admin dashboard. So kunakuwa kuna nini? Kuna hii part ya huku ya pembeni inakuwa kama ni links, si ndio? Kunakuwa kuna hapa kuna kilinki, then na hapa pia kuna nini? Kuna kilinki, si ndio? Labda ambapo labda hapa nitasema labda niseme, si ndio, about, labda tuseme hii ni e-commerce, nasema customer, si ndio? Labda hapa chini labda tuseme users na maelekezo mengine. So hichi hapa kipande tunapenda tunakiita nini? About. Sijui kama unanipata. So hichi kipande cha pembeni hivi ndio maana, sorry, sio about, tunakiita aside. So that's all. So tunakuwa kama inakuwa ina ka aside, yani pembeni fulani. So that things if not part of the regular flow. Then kuna part ya header, anasema the header data tag represents a part of the page that is the introduction. It can, for example, contain one or more heading tag. So header. Then so kuna hii part pia ya main ambapo ukiona hii the whole content ambayo ipo kwenye board hii hapa kuanzia wapi? Kuanzia hapa hadi kushuka huku chini. Hii part yote inakuwa tunaiweka ndani ya nini? Ya main tag, kwamba ndo main nini content za kwenye website yetu. So tumefanikiwa kupitia nav tag, tumefanikiwa kupitia nini? Tumefanikiwa kupitia img tag ipoje, tumefanikiwa kupitia figure pamoja na figure caption. Kwa pia tumepitia article, tumepitia section, div tag, navigation, aside, si ndio hivyo? Header pia, ambapo wengine pia kwenye nav hapa, nav kwenye upande wa navigation hapa wanapenda kuiweka kwenye header. Then main tag, so footer. So footer ni kama maelekezo ambayo yanakuwa chini ya website. So let us say nifungue hapa, kuna website web fulani hivi ambapo huwa naitumia kwa ajili ya kudemonstrate hapa. So nitasema npm run dev, hii ni npm run dev. Sorry, usifikirie kabisa hii part, maana nataka ni display kwenye UI, kwenye upande wa UI huwa inatokea vipi. So naona kama inachelewa hapa, itatokezea localhost 4321. So nikija hapa localhost ndio 43 ishirini na ngapi? 21. So ndo kitu kama hiyo. So footer ni nini? So part ya footer ndo inakuwa hapa chini. Footer ni kama hii hapa, hii yote ni footer, ambapo anasemaje? Footer. The footer tag is used to determine the footer of an article or footer of the page. So footer inahusiana na maelekezo kuhusiana na page husika ambayo ndo hii hapa chini. So kwenye footer unakuta wengine wameandika labda all right reserved, si ndio hivyo? Au kuna wengine kuna link ya back to top, au kuna wengine wameandika link to about us page, si ndio hivyo? Then au hapa maelekezo ya sitemap na maelekezo mengine. So nikiinspect hapa, nikiinspect wapi? Nikiinspect hapa chini, hii ndo footer, ambapo footer ina vitu hivi hapo chini. So kuna links hizi hapo chini. Maana wengine huwa wanapenda kwenye footer wanaweka links za kumpeleka mtu kwenye social media ya page kiujumla.
So that's all for the footer. So naweza nikasema hapa footer, ndio hapa chini nikasema nini footer, ndio footer, au wengine huwa hawaiweki ndani ya main tag, wanaiweka nje, ndio. Then nikasema, ndio, labda nikasema ambapo hapa inakuwa text, nasema paragraph, ndio, all rights nini reserved, ndio haki zote zimehifadhiwa. So then nikija hapa nikirefresh hapa chini nakutana hapa kitu all right reserved. So hapa part ya style hatujasoma kabisa, ambapo sasa hizi tuna base kwanza na HTML nini fundamentals. So kitu cha msingi kinachofuata ni form, maana almost kila kitu kwenye upande wa website ni forms. So form zinatusaidia kwa ajili ya kulogin, form zinatusaidia kwa ajili ya collect information, ambapo almost katika karibia kila website ina forms. Nasema forms are the way you interact with the page or app built with web technology. You have a set of controls when you submit the form, either with a click to a button, submit button, or programmatically. The browser will send the data to the server. By default, this data sending causes the page to reload after the data is sent, but using JavaScript you can alter this behavior. Ndio hivyo. So tunatumia nini? So kwenye form tusielezee hii part ya nini kusubmit sijui post request, tutaelezea mbeleni tukifika kwenye part ya JavaScript vizuri, ila sasa hizi tunataka tujue structure ya form. So I do expect kwamba kabla ya yote lazima ujue kwamba data gani nazo na ambazo nataka nizi collect. Sasa kwenye data ambazo nataka nizi collect, hapo ndo utaweza kujua unaitengeneza form ya namna gani. So kitu cha kwanza nasema kwenye form kuna element inaitwa input tag. Nasema the input tag field is the one of the most widely used form elements, also very, very versatile element, and it can completely change behavior based on the type attribute. The default behavior is to be single line text input control. So kwenye form, so hapa kwa sababu ni form nitaitengenezea nini separate page form.html, then nitasema document type HTML, then nitasema HTML, ndivyo nakuwa na head, ndivyo title, ndivyo sorry title, ndivyo working with forms, ndivyo working with forms, then ndani ya body ndivyo nasema paragraph, nasema working with forms, ndivyo then the copy path, then nikija huku nita clear huku, ndivyo nita clear, nasema working with forms. So hapa ndo jifunza jinsi ya kudeal na form. Tunafanyaje? So anasema hivi kwenye form inabidi tujue kwamba tunachotaka ku collect ni nini, sio? Let us say tunataka tu collect maneno, sio? Labda username. So kama ni username, sio hivyo? Labda ni text fulani ambayo ni ipo kwenye short way, tunatumia input type yani ya text. So nikiandika tunasema tunaanzaga mara nyingi so since tumesoma main element tutaweka hii yote kwenye upande wa main, sio hivyo? Main, then tutaweka hichi kitu, then tutaweka nini? Form. Form ambapo action hapo hatutaweka chochote, ila hapa tunasema kama ni text tunasema tunaanza na hii inaitwa input, ndio hivyo? Tunasema kuna hii element inaitwa input. Je, input inafanyaje kazi? So kwenye input, so nikija hapa nika refresh nakutana tu na box by default, nakutana na hili box. So kwenye hili box nikiclick hapa kuna maneno ambayo naingiza kwenye hili box, si ndio? Ambapo nikiclick hapa hakuna kitu kinachotokea. So tunafanyaje ili kujua? So kama tuna deal na input type ya text, nitasema nini? Type nini? Type ambayo tuna deal nayo ni text. So hapa tuna deal na text, input type yetu ni text. So kama ni labda niseme anaingiza username au kitu kama hicho, nasema as with all, anasema hivi by default single line input inakuwa hivi ambayo equivalent na hii hapa. As with all other fields that follow, you need to give the field a name in order for its content to be sent to the server when the form is submitted. So tunasema lazima uipe name. So nasema hapa kwenye name tutasema labda tuseme anaita nini huyu jamaa, tuna collect nini, labda tuseme tunasema tuna collect nini, labda tuseme nini first First name, si ndio? Tuna collect first name, au unaweza kusema una collect nini? Full name, au labda unasema una collect nini? Labda country, si ndio? Ya huyo user husika, kitu kama hicho. Then so nikirefresh hapa, so hapa input type ambayo tunaipokea, tukija hapa tuka inspect, ndio? Tuka inspect, nika click hapa nakuta input type yetu ni text. Then baada hapo anasema as with all other fields that follow, you need to give the field a name in order for, yeah, tumeelezea the placeholder. Anasema the placeholder attribute is used to have some text showing up in light gray when the field is empty, used to add a hint, kwamba tuna add hint kwamba huyu jamaa aweke kitu gani, si ndio hivyo? So ukiangalia hapa hakuna hint yoyote inatokea. So nitakuja huku nitaandika nini? Element ya placeholder. So nikiandika placeholder nasema enter nini? First nini? First name. So nikisave hapo then nikaja huku, sorry, nikaja hapa nika refresh. So hii hapa inakuwa kwa ajili ya kuminform user kwamba aingize kitu gani, ajaze kitu gani kwenye page yako. Then user akishaanza tu kutype inapotea. So that is how the input type of text kwenye nini attribute ya placeholder inafanya kazi. Then anasema the placeholder attribute is used to have some text showing up light gray when the field is empty. So kitu kama hiyo. Then vipi kama tunataka tupate email? So kwenye kupata email tunasema input type yetu inakuwa ni email. So nitasema input level, input type yetu nasema input type, nasema type ambapo tunasema ni email, type yetu ni email. Then hapa nitasema name level email level, then placeholder level nasema hivi enter name, enter email, ndio enter first name, then hapa nitasema enter email. So nikija huku nika refresh nakutana na fields hapa mbili ya kwa ajili ya ku enter email pamoja na ku enter first name pamoja na ku enter nini email. So that is all for the email, ambapo input type nyingine ya email. Then kuna field ya kuenter password, inasema hivi using password will make every key entered appear as asterisk hii hapo or dot use for field that host a password. So labda tuseme kwenye kulogin ndio input type nasema ndio input ndio type ndio nasema input type ya password ndio nasema name itaita nini password ndio placeholder tunasema labda enter nini enter password ndio then I close hapo. So nikija hapa nika refresh input type kwa ajili ya password, ambapo password mara nyingi inakuwa disabled kwamba mtu asione ambacho na type. Then baada ya hapo nasema kwa hiyo hiyo ni kwa ajili ya password, then kwa ajili ya number, si ndio hivyo? Input type ya number, si ndio? Labda enter your age, tunasema input type, si ndio hivyo? Type ya age, si ndio hivyo? Tunasema name, tunasema hapa ataingiza age, placeholder tunasema enter your nini your age, then hapa nita close. So nikija hapa tuka refresh input type ya number ndo inakuwa, ambapo tunasema input type, si ndio hivyo? Type inakuwa nini? Input type hapa inakuwa number, so age, si ndio hivyo? Mark age is number. So nikirefresh, ambapo kama hapa anasema hivi input type ya nini ya number, so age inakutana hichi hapo kitu. Then placeholder tunasema enter your age, so ambapo age yani hizi hapa, hii alama inamaanisha kupanda. So nikiandika 12 then nika press hii arrow ya juu kwamba inamaanisha tuna increase, si ndio? Au nikawa na click hichi hapa tuna increase. So that's all. Then anasema hivi kwamba anasema you can specify minimum and maximum value accepted. So nasema labda tuseme, ndio market nasema minimum age, ndio labda age minimum miaka 18, ndio? Then kuna maximum tuseme huyu jamaa hapa, sema kwa hii site yetu tunasema 60, ndio 60. So nikija hapa nika refresh, ndio sorry, kuna sehemu nimekosea, maximum minimum, kirefresh hapa, ngoja tulifaa hapa, tuna inspect element husika.
Nita so ni create niweke hapa kwenye niweke tu breaks leo so tuone. So nikiandika hapa labda niseme make nikiandika 12, sorry, kuna namna nilitaka iwepo. So anasema you can specify minimum and maximum value accepted, type number, age. Hii hapo anasema hivi: the step attribute helps identify the steps between different values. For example, accept a value hapa at step 5. So that's all. So nasema naweza kusema steps ndio element, maana kuna baadhi ya vitu mwenyewe sikuvipitia, so that's why nashindwa kuvielewa pia. So that's all. So tutasoma pia jinsi ya kuhandle, kustyle forms pia na kuhandle values. So tunasema kuna type ya hidden, ndio tunataka to hide kitu fulani. Nasema fields can be hidden from user, they'll be sent to the server upon the form submitted. This is commonly used to store value like CLICF token used for security and user identification, or even to detect bots and spam using special techniques. So nasema so utapitia hii part ya hidden. Then nasema hivi setting a default value. So kuna kuwaga kuna default value pia. Nasema hivi labda mtu hajaingiza miaka, si ndio hivyo? Tunasema tuna default, si ndio hivyo? Value, si ndio hivyo? Labda tuna default by ngapi? Tuna default by ngapi? Lazima tuna default au tuseme by miaka hiyo ngapi? Labda 18. So that's all. Then kuna hii kwa ajili ya form submit. The form is button once pressed by the user, the submit form. Hii hapo input type submit. The value attribute set the text on the nini button, which is if missing the shows the submitted text. So naweza nikasema labda baada hii hapa pia inakuwa ndani ya form input type ya nini ya submit, ndio submit, ambapo hii hapa input type ya submit, then value naweza sema labda nisema labda sema submit. So niki then nika refresh hapa nikasema input type ya submit. So jinsi hapa, so nikiclick submit labda ndio tuna send request kwenda kwenye server. So by default hapa maana tumeweka default value, asipojaza inakuwa ni 18, submit button. So kitu kama then nasema hivi kwamba what if tunataka kwamba value fulani iwe ni lazima, browser provide client side. So kwenye form pia kuna maana kuna client side validation, then kuna server side validation. So it is important you consider both, ndio hivyo, client side na server side. Maanake tunasema hivi kwamba let us say hii hapa ni server side, then hii client. Client labda kuna form ameijaza, si ndio? Ila kuna details hazijaza. Tuna handle kwanza kwenye client before kuit endpoint ya server, si ndio hivyo? Sasa muda mwingine unakuta ame bypass, si ndio hivyo? Ila kunakuwa kuna server side validation, tunakuwa tuna validate pia request yake. So tunatumia attribute gani? Tunatumia attribute inaitwa required, kwamba hii value lazima iwe required. So nikiandika required then nika click hapa first name, nika click submit, atanambia please fill out this name field, kwamba hii field lazima tu fill. Then na kwa hizi nyingine unaweza ka add pia required, si ndio hivyo? Required, then na hapa naweza ka add nini required, si ndio hivyo? Na element zingine una add required the way ambavyo ume define kwenye project. So ni click submit, ila kwenye client side maana unaweza tukaitoa hii element ya required, so inakuwa haijafanya kitu chochote. So nikiclick hapa nikaja kwenye element hii, then hii required nikaitoa nikai delete. So user akituma nanili hapa inakuja kuangalia hii ya value ya pili ambayo haipo, then nayo nikasema nitaitoa hii value, then nikasema submit, si ndio? Then na hapa nikaiclick hii hapa, then nikaja nikatoa required, then nikasema nini submit, si ndio? So umeona hapa kwamba data zimeenda, ila tumeshindwa kuvalidate vizuri. Kama tumeshindwa kuvalidate vizuri, so kuna namna ya kuhandle forms kwenye upande wa JavaScript kwenye server side, kwenye client side, na pia tutasoma jinsi ya kuhandle value kwenye server side. Nilishaeleza kwenye server side ambapo nilieleza kwenye Express, ila hapa tuna base kwanza kwenye HTML. So ukiweka required so kwamba ndo ume avoid hivyo vitu vyote. So ndo hivyo. Then anasema hivi requires tayari Then tunasema kwamba pattern tutasoma. So kuna hii part nyingine tunasema kwa ajili ya kuupload file. You can load files from your local computer and send them to the server using the type file. Tunasema labda sema input type ya file. Input type, ndio type nasema file. Ndio hivyo? Input type ya file, then tunasema hivi. Labda tunasema nini? Tunasema secret, labda secret nini? Secret nini? Yes, secret information. Ndio hivyo? Then nasema labda tunasema tuna accept multiple file au single file. So kama una accept multiple file inakuwa una add element ya multiple. So nikiclick hapa, nikiclick, sorry, nikifanyaje? So hii hapa inakuwa kama kwamba kwa ajili nikiclick hapa kwa ajili ya kuupload file husika, labda nika click then nikabinya open. So labda tuseme tuna upload kitu fulani, labda una upload nini, labda tuseme una upload transcript, labda una apply kazi, kitu kama hicho. So that is how file inafanya kazi. Nasema you can specify one or more file types using the accept attribute. So unaweza ukawa uka allow user aweze kusubmit nini multiple files. This image au labda unataka asubmit nini images. So unaweza uka add nini accept nini tag. So kasema hapa nisema nini accept, si ndio? Tuna accept nini image, si ndio? Image, si ndio? Then nasema kama hapa aliposema. So nikija nika refresh hapa nika click hapa, then so usimuona hapa mara ya kwanza ilikuwa ina display zile files. So nitakuja kwenye pictures, nitasema hapa labda nisema nachagua hii picha. So nikichagua hii picha tunakuwa tumefanyaje, tuna submit picture tu, ila kwenye client side usahau pia kwenye server side inabidi kuwa validated pia. So unaweza ukachagua labda hapa na upload labda PDF, si ndio hivyo? Labda na upload labda HTML file, kitu kama hicho. Then kuna element nyingine kwenye upande wa HTML ni button. Button niseme button, almost button ipo kwenye kila kitu. Login buttons, ndio hivyo? Labda tuseme log out buttons, ndio hivyo? Labda sign in button, kitu kama hicho. The button tuna create vipi? So button tunakuja hapa tunasema, si ndio hivyo? Tunasema, si ndio hivyo? Tunasema inaanza tu, tunaanza na open, si ndio hivyo? Button, si ndio hivyo? Then tuna close. Then hapa tunaweka maneno husika, labda seme login, si ndio hivyo? So nikija hapa nika refresh, ndio hivyo? Nakutana na button hii hapa. Hii ni button, ila button ya input type ni submit. So hii ni login ni button. Then nasema they are used to programmatically do something use JavaScript. So tutasoma kwenye button pia. Type button type reset. So tutaendelea, hii ni part chapter nini, chapter 2. Kesho tutaendelea chapter 3 ambapo tutapitia nini, radio buttons, tutapitia pia upande wa checkbox, input type ya date and time, tutapitia nini color pickers, ndio hivyo. Tutapitia range, input type ya telephone numbers, URL, text area, tutapitia pia select tag, labda unataka tu select list of countries au list of kitu chochote. Then baada ya hapo tutapitia tables, jinsi ya create tables, ndio hivyo, kwenye HTML. Then tutapitia kitu kingine, tutapitia ya mark hapo, still tupo kwenye tables. Then baada ya hapo, baada ya tables tutapitia jinsi ya nini kuweka audio, kuweka video, ndio hivyo. Then baada ya hapo ya audio, video, tutapitia iframe kwa ajili ya kuembed site nyingine, ndio hivyo. Then tutapitia hii source doc, tutapitia pia kwenye, tutapitia sandbox, tutapitia allow, pia tutapitia referral na accessibility, kwamba tunawezaje kuitengeneza website yetu kwamba iwe usable kwa pia na watu wenye disabilities, ndio hivyo. Tutapitia, so that is all for chapter 2. So see you on chapter 3. Bye.